Semaje maoni yao juu ya performance ya leo ya mnyama Simba? Eh bana, vipi?
Safi kama kawaida.
Shwari. Bwana, performance ya Simba leo vipi umeonaje?
Kama kawaida ni mwendo ule ule. Tunawasubiria tu msimu ujao basi tujipange, maana wameshachukua lakini sisi ndo tuna furaha zaidi.
Wao wamechukua ubingwa ila
Yani wamechukua ubingwa alafu sisi ndo tuna furaha. Ushawahi kuona hiyo?
Hii mpya hii.
Hiyo mpya. Nimetoka Musoma nimefika hapa.
Shukrani.
Ndio, asante sana.
Bana, vipi?
Safi.
Niambie ndugu yangu, wewe unasemaje kuhusiana na mechi ya leo?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda leo, umeona. Ila ubingwa amechukua, ila furaha tunayo. Tuna furaha sana.
Hii mnamaanisha nini?
Kama hatujapoteza chochote. Kama hatujapoteza chochote.
Kwa sababu ya pira la Sako.
Acha Sako. Wewe umeona pira ile? Angalia pasi zile. Umeona watu wanaanguka uwanjani pale.
Hatari.
Hatari. Ndio mpira wa leo. Na bado huu msimu unaisha, ila msimu ujao wataona, watatafuta.
Watatafutana.
Watatafutana sana.
Shukrani mwana.
Asante.
Sogea kwa hivi kidogo. Eh bana, vipi mzee?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Othniel.
Mko mnamwaga Wawa, mnaiaga Dar es Salaam ligi ya NBC bila kombe. Vipi? Furaha unayo?
Furaha ipo. Si unaona jinsi tulivyo tu. Ukituangalia tunanawiri, tunacheka, tunafurahi. Mashindano ya klabu bingwa yanakuja tena, tunaanza raundi ya kwanza. Wenzetu wanaanzia huko Nursery School huko. Wanaenda kufundishwa. Mzee wangu alishasema sema sema. Sisi tumeshachukua hatua nyingine kabisa. Kwa hiyo ndio furaha yetu ilipo. Wao wanakwenda kwenye hatua za huko za vidudu, sisi tuko hatua za kwanza. Tukishaingia kwenye mashindano tunakuta wenzetu wameshatoka kama kawaida yao. Tunakuja tuwakuti tena.
Leo nani kaupiga mwingi zaidi?
Wachezaji wote. Nampenda sana yule kijana kutoka kule
Senegal.
Malawi.
Banda.
Peter Banda. Peter Banda yule kijana niko vizuri. Anakuwa na mpira wake. Unajua yule tumemchukua akiwa bado form 2. Alikuwa form 2. Sasa hivi kama angekuwa anaendelea sasa hivi form 3, form 4. Kwa hiyo anazidi kukua tu kijana.
Shukrani.
Asante sana.
Bana, vipi?
Safi kaka, mambo vipi?
Shwari.
Shwari kabisa bwana.
Furaha ipo?
Furaha ipo. Ipo na itaendelea kuwepo kwa sababu sisi ni majanti wa soka katika nchi.
Sema giant unamaanisha nini?
Sisi ni wakubwa. Sisi ni wakubwa kwa sababu katika vilabu bora barani Afrika sisi ni vilabu bora. Sasa hivi ukihesabu kwenye 10 bora sisi tumo. Kwa hiyo maana kwamba tunapozungumzia Simba lazima uizungumzie kwa mapana yake. Sio unaizungumzia klabu ndogo. Unaizungumzia Simba ambayo kwenye football ukienda kuangalia takwimu za football ni klabu ambayo sasa hivi katika majanti bora katika bara la Afrika sisi tumo. Maana yake nini? Afrika na nchi 54. Ukifanya timu 12 kule nchi unapata zaidi ya timu 500 na something. Wenye mtimu wao wanasema hawa bora. Kwa hiyo kwamba kukosa ubingwa FA, kukosa NBC League haikufanyisha kwamba sisi tu wanyonge kutokana na namna ambavyo ubora wetu ulivyo.
Kaka, uko eneo gani? Anakuja hapo dakika 2. Sawa ndugu yangu. Tuendelee na kwa mpira uliopigwa leo, unadhani Simba ya msimu ujao itakuwaje?
Tunategemea kuiona Simba bora. Tunategemea kuiona Simba ambayo mwakani inatupeleka nusu fainali ama kama si fainali, klabu bingwa Afrika au shirikisho. Kwa sababu sasa hivi focus akili yetu si kana kwamba labda ligi tunaiona kwamba ndogo, hapana. Ligi tunafanyia njia. Maana yetu sisi ili ubora wetu uwepo, tuhakikishe kwamba lazima tunafanya vizuri. Tumecheza klabu bingwa robo finali mara 2, tumecheza FA robo finali mara 1, maana ukijumlisha mara 3. Kusudio dhamira yetu kuiona kwamba Simba inakwenda kucheza nusu finali na inakwenda kucheza finali. Inafikaje? Kufika kwake lazima kipindi hiki cha registration lazima tusajili wachezaji ambao wenye quality kubwa kuweza kutufikisha huko. Na imani viongozi wa Simba wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla, sasa hivi wakikaa kwenye vitu wanaumiza akili namna gani Simba inaweza kufika nusu finali au robo finali kwenye mashindano ya kimataifa. Maana yake nini? Tunakwenda kufanya usajili wa viwango. Na ndio maana poleni sana waandishi wa habari mmepata tabu, kwa sababu mnahangaika leo mnasema Simba anasajili huyu, hakuna braza atakayeweza kujua Simba anasajili nani mpaka wana Simba wenyewe waamue kutaja. Na ndio maana jana waandishi wa habari wamekesha pale kwenda kutafuta mwalimu. Braza, mwalimu yuko hapa ndani ya wiki nzima, kwa sababu sisi ni wakubwa, tunafanya mambo yetu kikubwa.
Shukrani. Sikia tambo zao hapo, wamezungumza mengi, wanasema wao wamekosa ubingwa lakini wana furaha zaidi kuliko waliochukua ubingwa. Sio wanamaanisha nini na sijui kama ni kweli wanaolisema, maana yake waliowahi kuchukua ubingwa wanasema ni mtamu kweli kweli. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo. Gavas John yuko nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV brother.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Wana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili. Ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.